KASI Media. Wow.
Wow.
Kikubwa ambacho kimetuleta hapa ni kwa sababu ya Yammi. Yammi ni binti mdogo. Yammi ni binti mwenye ndoto ya kuwa mwanamuziki mkubwa. Yammi ni binti mwenye ndoto ya mafanikio. Na Yammi yupo kwa ajili ya Tanzania na dunia nzima kwa ajili ya ladha yake. Kwa nini Yammi? Kwa sababu ni kitu kitamu, kitu kizuri kama mnavyomuona kwa muonekano, lakini pia mtasikia kwa sauti.
Ndio. Oh yeah.
And Three Heart ni nyimbo zake tatu ambazo tumeziita Three Heart.
Okay.
Ni nyimbo za mapenzi ambazo humo ndani zinazungumzia idea tofauti tofauti, kuumizwa na kupenda, na zote zinabeba moyo.
Oh yeah.
Yeah.
So hizi ngoma tatu zitaenda kupatikana baadaye leo hii ikifika saa 6 usiku bila shaka, right?
Yes.
Okay.
Zitakuwa on. Yeah.
So guys, at least umeweza kufahamu Yammi ni kitu kitamu, kitu kizuri, kitu ambacho kinatuletea pia Three Hearts, nyimbo tatu. So Nandy, real quick, kwa muda ambao umekaa na Yammi, umeona ni msanii ni msanii ukoje? Umekaa naye labda sometime nashiriki studio, behavior yake, the way ambavyo anatunga, the way ambavyo umesema ameandaa nyimbo za tofauti, umegundua nini kwake?
Kwa muda huu ninachoweza kukisema, bado ni mgeni kwenye industry. Nilichokiona kwake ni passion na ile kiu ya kutaka kufika anapotaka kufika. Kitu ambacho kiko kichwani kwake sasa hivi ni dunia itambue kwamba ana kipaji na amefurahi kutimiza ndoto yake leo.
Oh yeah, lovely. I hope kila mtu sasa hivi ana hamu ya kutaka kuzisikia hizi ngoma tatu, hizi nyimbo tatu, Three Hearts, right?